Kwa kushughulikia ile shughuli ya madini kule Mwanza. Umefanya vizuri sana. Umefanya kazi nzuri. Na umefanya kazi nzuri hasa ya kuwashika na polisi waliokuwa wanachukua rushwa. Unajua hii issue watu hawaijui. Nilisoma gazeti moja jana linasema wale polisi waliohusika kushika wawekwa ndani. Wale walihusika kushika. Sasa hata watu wa magazeti jamani, mjifunze, mwe mnauliza vizuri information. Information nilionayo mimi, pamoja na kwamba sitaki kuingilia uchunguzi unaofanywa, ile dhahabu watuhumiwa wale walishikwa tarehe 4 na walishikiwa Mwanza huko wilaya ya Misungwi sijui wapi, wakarudishwa mjini na kikosi cha polisi kilichokuwa kinaendeshwa na senior superintendent wa polisi. Walikuwa wanane. Walipoona wameshika na mali ile, wakawapeleka kwenye kituo cha polisi cha Central. Hawakuwaingiza wala ndani wala nini. Mtuhumiwa wakawa bado yuko kwenye gari, wanafanya negotiation namna ya kuwahonga hela, na wakawaambia watawapa bilioni 1. Na usiku wakaondoka pale kwenye kituo cha polisi, wala hawakutoa taarifa kwa mtu yoyote, wala kwa RPC wala kwa nani. Inasemekana kuna baadhi ya pesa walipewa za hongo, wakaondoka wakaenda kwenye kivuko wakiwa nao. Kivuko kikatoka Mwanza mpaka Namanga, Kamanga, si ndio bana? Ndio, mpaka Kamanga. Wanao watuhumiwa na dhahabu zao, wanataka zile bilioni 300 sasa zilizokuwa zimebaki. Inasemekana hizo bilioni 700 walikuwa wameshapewa. Walipewa bilioni 300 baadaye, sorry, milioni 300 baadaye milioni 400, zikabaki milioni 300. Yule aliyekuwa ameshikwa anasema hizi zingine mtazipatia Sengerema. Kwa hiyo wakaenda wanawasindikiza gari la polisi, mafuta ya serikali. Walipokuwa wakienda sasa kule, ndipo information zingine zikapelekwa kwa mkuu wa wilaya ya Sengerema na mkuu wa mkoa wa Mwanza, na mimi nikaongea nao, nikamwambia lazima muwashike hao wanaokuja huko. Walipofika pale wakakuta road block, wakashikwa. Waliposhikwa wale watuhumiwa na yule mwingine aliyekuwa anawapelekea hela ziko kwenye gari, hawa waliokuwa na escort hawa polisi wakapiga king'ora, wakasema tulikuwa tunawafukuza hawa, wewe umewashika tangu jana, hukupiga wala king'ora, ukakaa nao usiku kucha, king'ora hakikulia, ukaenda ukapanda kwenye kivuko na kivuko kinajulikana, ukapanda nao kwenye gari na dhahabu zao, hukupiga wala king'ora. Ulipofika Sengerema umeona polisi wengine wamekaa standby kuwashika hawa, wakasema na sisi ndio tulikuwa tunawafuatilia hawa. Ndio maana nikatoa instruction kwa mkuu wa mkoa wanyang'anywe silaha wale askari wanane waliokuwa kwenye wakifuatilia hivyo, wapigwe pingu warudishwe Mwanza. Na ndio maana wanahojiwa wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo watapelekwa kwenye mahakama ya kijeshi, itadipendi watakavyokuwa wanajibu, na baadaye watapelekwa kwenye mahakama za kitaifa. Kwa hiyo mwenye gazeti jina alipewa hela akasema walioshika, if you have no information don't report. Na IGP amesimamia vizuri, ni maaskari wake, lakini anajua wanaaibisha jeshi la polisi.
Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana, excellent, na polisi wengi ni waaminifu sana, lakini kama ilivyo binadamu wapo wachache, kwa sababu kwenye majeshi haya binadamu wapo. Akishikwa mwanajeshi mmoja anafanya kosa, huwezi ukasema jeshi lote ni baya. Akishikwa mtu wa tisa anafanya kosa, sio kwamba tisi wote ni wabaya. Au akishikwa askari magereza ni individual. Na ndio maana mimi nampongeza sana IGP. Nampongeza IGP, amesimama kikamilifu katika hili. Safi sana. Ndio maana hata mimi nafukuzaga mawaziri, sio kwamba siwapendi, wengine marafiki zangu, lakini akikosea sasa nitafanyaje? Unamwambia wewe rafiki yangu kabisa nini, lakini unamfukuza. Kwa hiyo mimi IGP kwenye hili nimekupongeza, kwa sababu ungekaa kimya na mimi nilivyokuwa nalifahamu ningekuwa associate na wewe, lakini hili hongera sana, amangana mbuya kabisa. Lakini najaribu kutoa huu mfano, sio kwamba nataka kuingilia upelelezi au nataka kuhukumu. Ninachotaka tu kueleza, katika changamoto ya vitu hivi vingi vya kuongoza nchi kuna mambo mengi. Hata ninyi mlioteuliwa mtapambana na mambo mengi. Ninafahamu kwa mfano nilikuwa nazisoma message. Mimi nasema tu kwa ukweli, message ya waziri wa afya na message ya naibu katibu mkuu wa TAMISEMI anayeshughulikia ujenzi wa hospitali. Wanajibizana we, na wote wanatoka Tanga. Kwa hiyo mwingine anakaa kimya, mwingine anashindiliwa maneno. Nikaona nani aliyekuwa anashindiliwa maneno zaidi. Nikasema hawa njia ya kuwakomesha ni waweke wizara moja. Kwa hiyo nikamchukua aliyekuwa naibu katibu mkuu anayeshughulikia afya. Amefanya kazi nzuri sana, hiyo ni ukweli. Vimejengwa vituo vya afya. Amesimamia vizuri sana kwenye ujenzi wa vituo vya afya na hospitali wakishirikiana na TAMISEMI wakina Jafu huko na nini. Mimi nafahamu, mimi sinafuatilia jamani, najaribu kuyazungumza haya ili angalau muwe mnajua. Ndio maana saa nyingine sichukuagi likizo. Na mwenyekiti wa kuzigawa hizi hela zinazokuja ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo manaibu katibu mkuu wa afya wa TAMISEMI hawana say. Kwa hiyo katibu mkuu wa Wizara ya Afya ndiye ana decide. Akimnyima amemnyima. Sasa nikajua huyu hagawii labda vizuri, labda kama alikuwa anamgawia vizuri sijui, kwa sababu vituo vimejengwa. Lakini kuna message zingine za huyu dada yake anambombadi kila saa. Nikasema sasa huyu ngoja nimpe ukatibu mkuu. Kwanza anafanya kazi nzuri, she's a good performer, lakini akakae na dada yake kwenye wizara moja, wagombane wote pale pale. Kwa hiyo leo nimewapisha na nimshukuru waziri naye yuko hapa anamwangalia mwenzake hapo, wote wa Tanga. Kwa hiyo katika kazi hizi ndugu zangu kuna challenge nyingi. Ninafahamu hata kuna baadhi ya halmashauri wanavyogombana. Ninawaangalia tu, kuna halmashauri ya wapi kule ya Nyasa kule wanagombana sana, katibu nani DC na mkurugenzi. Nimewaangalia tu, nimewaachia kiporo chao wasifikiri sijui. Kuna Gairo DC na mbunge, mpaka anathubutu mbunge kuposti maneno ya kumtukana DC, tena mke wa mtu. Anashindwa kuelewa kwamba kuna kamati za nidhamu za Chama cha Mapinduzi, anaweza akaupoteza ubunge. Nimewaangalia tu. I hope atafika siku moja aombe msamaha kwenye bunge. Pale Dodoma mkurugenzi wa jiji na DC walikuwa wanagombana. Nikasend message kwamba endeleeni kugombana tu, mtagombania vijijini siku moja.
Wamenyamaza, naona yameisha. Kwa hiyo kuongoza huku, ndugu zangu, kuna challenge nyingi. Kuna challenge nyingi. Lakini ninachosema, wengi watendaji wanafanya kazi vizuri, hata waziri wa afya anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu sasa watashirikiana vizuri, watazungumza vizuri kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Tanzania, kwa sababu ishu hizi za uongozi msisipeleke zikawa tu parokial, ni kwa ajili ya manufaa ya nchi nzima.